Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uchebe pamoja na mzungu wake.
Say ayeye.
Anasema say
Ayeye. Kali sana.
eti say ayeye. Ah, ila Uchebe wa Uchebe wa moto sana.
Uchebe wa moto. Uchebe, unajua Uchebe ni moja wa watu ambao wanaweza Insta kaisimamisha.
Uchebe.
Uchebe akiamua, mwana ana matukio ya kusimamisha Insta. Uchebe ni wa moto.
Uchebe ameamua kuwadhihirishia kwamba waliokuwa wanajiuliza wanaongea lugha gani, wanaelewana vipi
Na na mzungu wake.
na mzungu wake. Ameamua kupost video ambao wanaongea, wanabonga Kiingereza.
Anabonga Kiingereza.
Sasa nadhani hili ni jibu tosha kabisa kwa wale ambao walikuwa wanamcheka na kuona kwamba kumbe sasa hivi kila star lazima ujue Kiingereza.
Yeah, sasa hivi ndugu yangu kushajulikana inabidi uende kidogo.
Kama Uchebe fundi magari analetewa na wazungu.
Yeah. Alafu unajua kama fundi magari, unajua maspare yote ni ya Kiingereza yale. Inabidi ujue Kizungu yale kidogo. Utambua si ni nini injini, yaani kila kitu mle hakuna cha Kiswahili mle, si kwamba si ni nini.
Gari lote ukilifukunyua lote.
Lote ni Kizungu tu mle kimeandikwa mle yani. Sasa inabidi kidogo ujue na wewe. Kama hujui sasa hapo tunaanza kuambiwa hapa hii ni tension. Yaani hii kinashuka hivi ina compress, inafanya sasa yale yote ni mauzungu yote. Sasa unakuja kusema kama hujui inabidi ukae pembeni.
Ila kweli hata mafundi gari bwana, ukikuta wanaongea yale mainjini injini yao nini.
Mambo ya nini? Unajua hii hapa hii ina push oil ikiwa inapanda juu ina supply. Sasa ukishafika kule kwenye inakutana na compression. Hii compression inakuwa tension. Sasa unasema kama hujui Kiingereza,
Eti compression inakuwa tension.
Inakuwa sana kama hujui Kizungu ndugu yangu unasema sasa mafundi anataka kukupoteza na kwambia hivyo wewe, kwa hiyo nitengenezeni bana. Unajua hii hapa mzee ishaungua hii. Hii tension yake inahitaji compression kubwa ikiwa kwa sababu unajikuta nunueni bana, mimi sijui bana, nunueni bana. Sawa mzee, tunanunua. Umeambiwa tension ina lazima laki nane hiyo tension mzee. Unachanganyikiwa ndugu yangu. Ni hatari sana.
Unakumbuka kipindi sisi tunasema bana, ulikuwa unaenda unamwambia mzazi, nimevunja library.
Sasa mzazi, so nikwambia nini maukorofi shuleni wache.
Nimevunja library mama. Yaani kile kifaa laboratory nilikuwa nimekishika lakini kikaniponyoka ghafla.
Kikawa kimevunjika. Kwa hiyo mzazi anachanganyikiwa, nishakwambia ukorofi kofi wache. Sasa shilingi ngapi umesema? Hela ndogo tu baba, 5,000. Sema kumbe 5,000 sawa, hii hapo tena kumbe au nimevunja school fees.
Hata nimevunja school fees.
Mtu wa mzazi anachanganyikiwa. Kwa hiyo Uchebe Kiingereza anajua.
Ya, Uchebe anajua.
Sio mnyoki, watu wasimcheke kwa sababu wakaisa labda hajui amepata mzungu, anafika kampataje? Kwa sababu hata kama kampata mtandaoni, walianzaje kuwasiliana naye?
Kampata pataje.
Hata kama alikuwa anaandikiwa, mwandikie hivi, amejibuje? Amesema kumbe hivi wewe unaishi wapi? Mwandikie hivi. Mwisho wa siku akija sasa mtaongea nini? Kwa hiyo alikuwa anajua.
Ya.
You're happy. Me, I'm not.
Bwana, kama ambavyo umemsikiliza hapo Uchebe. Uchebe bwana anasema are you happy? Yeah, I'm happy.
Yeah, I'm happy.
Video ikakata pale pale, maana hiyo inatosha kwetu.
Inatosha anakuwa anatosha kwamba anajua anaongea, wanawasiliana kwa njia gani.
Kwa sababu mpaka mtu kuja kumchukua kwenda swimming pool, maana yake si umemwambia twende tukaogelee.
Yeah. Yeah, sasa utamwambiaje? Utaonyesha kwamba dalili hivi maisha ya kuogelea ogelea kwamba wapi?
Au twende shopping.
Unaendaje? Unamwambiaje?
Unamwambiaje?
Mtoto ajui ndio Kiswahili kwanza anatakiwa aje ajifunzie bongo.
Labda unapendelea kula chakula gani kwa siku ya leo? Kila siku unaweza ukamlisha dagaa mtoto wa watu aka.
Changamoto. Mtoto ajui, nishachoka na nakwambia nimechoka hizi mboga. Hakuna mboga nyingine uelewi. Kwa nani Uchebe yuko vizuri.
Yeah.
Sio kwamba mnyonge hivyo.
Yeah, Uchebe alafu akaja kaandika say ayeye.
Burudani.
Uchebe anaonekana anampenda mzungu.
Uchebe hizo mimi simwamini sasa yani, kwa sababu unajua hivi, unajua hapa katikati ukiacha baada ya kusikia tetesi zile za Grace kuachana, unajua alionekana na mwanamke mwingine tena hapa katikati. Kuna muda mmoja alionekanaga kama vile sine kama Mwarabu Mwarabu hivi, alikuwa anambeba beba hivi, baadaye kama amepotea, wanasema una mtu mwingine tena.
Si ndio maana huyu hapa anasema kwamba naona movie mpya imeanza bwana. Zile mbili za Wahindi zimekataliwa sokoni
Kwa hiyo inabidi aanze movie nyingine.
ya Kifilipino.
Zile zingine zilikataliwa, walizikataa wakasema kwamba hivi hazina soko.
Kwa maana yake kumbe alionekana mimi bwana sikuona hiyo bwana, alikuwa na
Baada ya Agnes kwanza kuwa zile tetesi kwamba hivi Agnes ni kiki tu, hamna issue yoyote, alionekana na mwanamke mwingine.
Kimdada fulani kama Mwarabu Mwarabu hivi, akawa anambeba beba. Baadaye ilishia tu siku moja akawa amepotea. Mimi nikajua tu ni michongo tu, michongo yake unajua zile. Nikajua labda tu ni marafiki nini. Kwa hiyo alionekana mwanamke mwingine tena, sasa hivi tena kaonekana mwanamke mwingine. Kwa hiyo zile movie mbili Wahindi walizikataa sokoni.
Kwa sasa kwamba motoni kutakuwa na mastaa wengi.
Haya bana.
Ya sasa kwamba kiki huwa zinakukataa kabisa, lakini imeshapenya.
Hii imeshaingia.
Yaani ukiona tu wewe umeifuatilia maana yake hiyo imeshapenya.
Yeah, sasa hivi huyu hapa jamaa akasimamisha Insta yote sasa hivi nani. Yuko vizuri sana. Msimchukulie kizembe sana.
Chukulia kizembe.
Yuko vizuri mno.
Huyu mwingine anasema kwamba unakosa la kuongea mwe hasa saa kwamba hasa saa zimefanyaje? Okay, kwa sababu amemwambia you happy sijui, alafu akamchukua mkono wake akamuonesha saa kwamba saa yake na saa yangu nini sijui zinaendana, sijui zinafanana au
Au muda, au kana maanisha muda umechola. Unajua nakumwambia kwa Kiingereza time is over. Inabidi useme yeah, leta mkono.
Leta mkono wako.
Yeah.
Hapa alichukua bila hata kumwambia.
Unaona muda. Kwa hiyo inakuwa kama
Unajua muda mwingine alafu nasikia wabongo wengi Kiingereza aga wanaongea kwa matendo wengi sana.
Ya, namna mtu anaelewa. Ile ukikaa naye siku nyingi hivyo unakuja anazoea maneno. Kwa mfano kama anajua kile kidogo kidogo cha kwetu cha wengi, kile cha kwamba anaongea hivyo na kuona maelewa na maisha nini, anaongea hivyo na mwisho wa siku ukikaa hata mwezi miezi miwili unakuwa ushakuwa konki kwenye yai.
Yeah.
Unakuwa unaongea vizuri tu na wewe.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba leo chawa anajifanya alopokagi, anaongea kimya kimya, tusisikie anavyomumunya maneno.
Kwamba kizungu imekuwa changamoto. Unajua ukiwa unaongea Kiingereza alafu mtu anaongea, ukiwa unaongea Kizungu sauti haitoki vizuri.
Kizungu nani anasema uwe serious. Babu Tale.
Yaani kama hujui unakuwa unaongea yes, no, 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 go. Yaani mtu hajaelewa, yeah, yes babe. Your time over. Yaani mtu hujaamini kama nipo sahihi kweli. Naweza kaongea kwa sauti kama nimekosea, inabidi niongee kimya kimya. Yeah, time to go. Go. Yaani si ile go ndio inasikia kwa sauti. Yeah, it's time to go. Lakini ile nyingine kwa hazisikiki fresh. Kwa Kiingereza bana, kwa sisi ambao hatujui.
Alafu utakuwa uwe serious.
Usijifanye unajua. Ukafa, yeah, you know me, sasa unakosea kabisa, unahama. Ndio kuna ongea kunafikiria hivi na hapo nipo sahihi kweli. Yeah, at the first time I was in Kampala na I found there was a lot of banana. Kwa makini huku nafikiria kingine tena kije. Sasa ndugu yangu kizungu unafikiria hapo niongeje?
Unapokuwa sema
Me I changamoto sana. Ndo Tanzania yetu bana, sisi tunaongea Kiswahili fasaha.
Huyo mwingine anasema kwamba hivi Uchebe anajua kizungu kweli?
Yeah.
Kama umemsikia?
Kapata mtoto wa kizungu. Unafika mpataje sasa?
Anasema kwamba Uchebe kizungu amejifunzia kwenye oili uvunguni mwa gari.
Ah bana. Watu wana mind mwamba wakati mwamba ni mtaalamu.
Tukajifunzia kwenye oili uvunguni mwa gari. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.